Taarifa zilizotufikia kutoka Rwanda sasa hivi ni kwamba aliyekuwa mume wake Irene Uwoya, Hamad Ndikumana, ambaye pia alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya soka ya Rayon Sports ya Rwanda, amefariki dunia. Habari hiyo inasikitisha sana, ambapo uongozi wa timu hiyo umesema jana Katauti alifanya mazoezi, alikuwa akijulikana pia kwa jina la Katauti, alifanya mazoezi na wachezaji wake akiwa buheri wa afya. Mwili wake umekutwa nyumbani kwake mjini Kigali akiwa amefariki dunia. Haijajulikana kifo chake kimesababishwa na nini, kwani hakuwa mgonjwa na wala hajapata ajali. Mwili wake umepelekwa mochari ya Kiislamu ya dispensary ya Rwanda kwa maombi ya familia. Habari hii imethibitishwa na mpenzi wake ambaye nimemzungumzia juzi tu hapa, Asma, ambapo tulikuwa tunafahamu jinsi ambavyo Hamad Ndikumana alikuwa na furaha sasa hivi baada ya kuwa amempata mpenzi huyo ambaye anaitwa Asma. Asma amethibitisha kifo cha mpenzi wake Hamad Ndikumana kwa kuweka post ambapo ameweka tu picha tu ambayo ni nyeusi na kuandika RIP Baba Ndiku na kuweka machozi. Lakini mwingine ambaye amethibitisha ni Haruna Niyonzima ambaye ameandika kwa Kinyarwanda nadhani katika post yake. Kwa hiyo taarifa ni mpya kabisa mwana SNS ni kwamba Hamad Ndikumana hatuko naye tena duniani, na hili ni tukio ambalo limetokea katika kipindi ambacho tulikuwa tunamzungumzia sana Hamadi baada ya kuwa Irene Uwoya ameolewa na Dogo Janja, then upande wake maisha yanaendelea vipi. Na juzi tu hapa alikuwa anaongea jinsi ambavyo mama yake alikuwa akimwambia na ni nini. Miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza vipo katika habari ambayo utaiona hapo kushoto, uta click then utaona ni kitu gani ambacho alikuwa akikizungumza. Lakini kiukweli hii ni habari ya kusikitisha. Irene Uwoya ambaye ni amezaa katika ndoa yake na Hamadi bado hajazungumza chochote, lakini kwa kuondokewa na mzazi mwenzake bila shaka ni pigo kubwa. Taarifa zaidi zitazidi kukujia hivi punde.